Mama Naseeb Junior, hapa namzungumzia mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna, amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii inakuja mara baada ya baadhi ya mashabiki wake pia kutoamini moja kwa moja kuhusiana na yeye kubadilisha dini na kuwa Bi Aisha. Utakumbuka kwamba Tanasha amewahi kuzungumza pia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na safari ile ya Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz, ndio safari ambayo ilimfanya yeye pia akabadilisha dini na kuwa Muislamu. Na baada ya pale kuna siku pia zilisambaa sana picha kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha akiwa amevalia vazi la Kiislamu, namaanisha hijabu, amejifunika vizuri na nini. So stories zikawa ni nyingi sana, lakini mwaka huu hapa 2020 ndio Tanasha mwenyewe aliweza kuweka wazi, lakini bado baadhi ya watu walikuwa hawaamini kuhusiana na yeye kubadilisha dini na kuwa Muislamu. Hajawahi kuonekana na mavazi hayo, lakini hii video clip ambayo inasambaa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha akiwa amevalia hilo vazi la Kiislamu imezua gumzo kubwa sana, na watu wameendelea kutoa comment zao tofauti tofauti kuhusiana na yeye kubadilisha dini kuwa Muislamu na namna ambavyo anaonekana kwa sasa hivi. Kuna kipindi fulani hivi pia alikuwa akipokea comment nyingi negative kuhusiana na kuwa Aisha, lakini pia kuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na mavazi ambayo alikuwa akiyavaa. Lakini haya yote aliongea pia Tanasha kwenye interview ambayo alifanya na mzazi Will Tuva kuhusiana na muonekano, kwamba vyovyote vile ambavyo atavaa basi mashabiki watajaji tu, kwa sababu wamekuwa hawakosi neno lolote la kumwambia kila ambapo anatokea, kila ambapo anaonekana, hasa kwenye social media. So muonekano huu hapa pia kwako una comment gani yoyote baada ya mashabiki kuweza kuongea kwa tofauti tofauti kwa Tanasha mara baada ya kuonekana hivi akiwa na hijabu? Naweza kusema ni mara ya pili, lakini kwa wengi ni mara ya kwanza, kwa sababu pia zilisambaa picha sana kipindi yuko Kigoma akiwa amevalia au akiwa anaonekana kwenye muonekano huu hapa. Niachie comment yako hapo. Asante kwa DSTV.